Msafara unaouona hapa ni safari ya wazee ambao tunaelekea mkoani Dodoma kwa ajili ya siku ya wazee duniani ambayo inafanyika kitaifa mkoani Dodoma. Halikadhalika, pamoja na mambo mengine, tunakwenda kutoa sauti zetu kama wazee ili kuweza kufahamisha serikali na dunia kwa ujumla wajue kwamba wazee tunataka nchi iwe ya namna gani, kipindi ambacho ukitazama tunakaribia uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa hiyo tunakwenda ambako ndio makao makuu ya nchi yetu kwenda kutoa na kupaza sauti zetu kwa niaba ya vijana, wakina mama na sisi wenyewe wazee tunaotaka kwamba nchi ifanyiwe nini kwa mazingira ya wakati wote. Kwa hiyo msafara huu unauona magari haya yanayokwenda, na sio haya tu, tunakwenda kukutana mkoani Dodoma, nchi nzima ya Tanzania tunakwenda kukutana pale Dodoma, na siku hiyo tutatoa sauti zetu. Watu wa Arusha wako hapo, Iringa wako hapo, Mtwara wako hapo, Songea wako hapo, mkoani Kigoma wako hapo, Rukwa na Ruvuma wote wako hapo, na mikoa yote ya nchi iko hapo, pamoja na Zanzibar, wote tutakuwepo. Hazina ya hekima na busara, hazina ya hekima na busara.
Wazee
Shukrani.
Mapambano bado yanaendelea, hatujachoka.
Kazi inaendelea.
Tunapambana na CCM mpaka basi, mpaka kieleweke, Hatuchoki, hatupoi mpaka katiba mpya tuipate, mpaka tume huru ipatikane, na mahakama inavyoendeshwa sivyo, lazima kieleweke.
Mpaka kieleweke. Leo ni Dodoma, mpaka kieleweke. Wazee kabisa, lazima kieleweke. Wazee ni hazina
BAWACHA waliovamia kule bungeni lazima watoke, lazima tuendelee kusakama, lazima watuelewe ni nini tunachokiongea.
na busara na hekima,
Sisi tunatetea Watanzania, tunatetea wananchi.
kitaeleweka,
Mateso tunayoyapata tumechoka, njaa zinaua Watanzania, lakini wao hawaelewi kinachoendelea huku chini, wanakula bata, sisi tunaendelea kuumia, lakini tunaendelea kutetea Watanzania. Watanzania tunaendelea kuwatetea na watasikia na wanatuona, lazima kieleweke.
lazima kieleweke. People power.
People.